Manze, mwamba atakuwa anaondoka pale Old Trafford baada ya karibia miaka 15 akiwa katika klabu ya United.
Anayepiga United mabao 3. Ni mechi ambayo ameanza sana kwa muda wa masaa 3 sasa. Tukicheza mechi Astana dhidi ya Chelsea, mechi ambayo inapigwa leo saa 12 unusu majira ya Afrika Mashariki.
Na mzungumzia mwamba na si mwingine kifaa chuma, kwa maana ya Marcus Rashford atakuwa anaondoka pale United na kuelekea na kugura zake klabu ambayo haijatajwa mpaka wa sasa hivi.
Mechi ambayo Chelsea kushinda mabao 2, bora wa vikombe, akicheza ndani ya atakiwa kushinda, lakini matokeo wachezaji wa soka ambao hawataki kuweza kushinda, unajua siku hizi ama wachezaji wa soka wakicheza pengine mechi ambayo watakuwa anaiepusha na Chelsea pia mechi dhidi ya Brentford Jumapili saa 4 usiku watakuwa wanacheza Ufaransa, atakuwa anatumia ile nafasi kwamba kufikia mabingwa raia wa Ujerumani.
United wameweka price tag kwa mchezaji Marcus Rashford ya euro milioni 40. Iwapo Marcus Rashford atakuwa anaondoka, atakuwa baadhi ya wachezaji wenye mafanikio na timu ya United. Ameshinda Europa, ameshinda Carabao, ameshinda FA na ameshinda kuwa mchezaji bora wa msimu, top scorer katika klabu ya United.
Manchester United United dhidi ya Rosenborg uwanjani Hard Rock
Ni mchezaji ambaye kufikia sasa amefunga magoli karibia 87 katika ligi kuu ya Premier League.
sasa saa 5 na dakika 4 lakini ambayo tunatarajia atakuwa anahusisha wachezaji wake wa kikosi cha kwanza, maana alikuwa anatembea peke yake Manchester United katika mechi ambayo itachezwa Jumamosi.
Marcus Rashford meli yake ilianza kung'oa nanga vibaya miaka 3 hapo nyuma tangia ujio wa mkufunzi Erik ten Hag, ambapo Rashford hakuwa na msimu mzuri chini ya Erik ten Hag, hasa kipindi chake cha pili cha ukufunzi.
So ni mechi kati pia akicheza ile nafasi ya kipa Bayindir, mechi ambayo pia Manchester United wamekuwa ushindi wa
Marcus Rashford ni mchezaji mzuri, lakini siku za hivi karibuni United wamesema Marcus Rashford hajakuwa akijituma na kwa hivyo wameamua kumpiga mnada mwamba huyo.